Shughuli za usafiri huko Lamu zimeendelea kutatizika baada ya barabara kuu ya Lamu kwenda Witu hadi Garsen eneo la Gamba kusombwa na mafuriko na kukatika. Kwa wiki 3 sasa, usafiri umekuwa wa kutumia mitumbwi kuvuka upande wa pili kabla ya kuabiri magari. Hali hii imesababisha kaunti ya Lamu kukumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta na petroli.
Ni muda wa wiki 3 sasa tangu kukatika kwa barabara kuu ya Witu Lamu Garsen, hali hiyo ikitatiza shughuli za usafiri wa magari kuingia na kutoka Lamu. Usafiri unaotumiwa sasa eneo hilo ukiwa ni usafiri wa matumbwi na boti za kawaida, magari yakisalia kuegeshwa eneo la Mokowe.
Mimi shughuli yangu kubwa hapa ni kuvukisha tu mdau. Hizi mau zetu zinabeba, huwa sisi tunabeba kama watu wanne watano, kila abiria tunalipisha 100, lakini watoto wadogo hatulipishi, tunalipisha tu mtu mzima.
Wenye malori ya kusafirishia mizigo wamekosa kazi kwa muda sasa. James Gishuru, mkazi wa Nyeri, amekwama Lamu tangu barabara hiyo kusombwa na mafuriko wiki 3 zilizopita alipokuwa amesafirisha viazi na kabeji katika kaunti ya Lamu.
Hatujaenda kazi, watoto wako nyumbani wanahitaji chakula. Sasa imebidi tukae tu.
Bidhaa kama vile vyakula na mafuta zimekwama zikisafirishwa kwa gharama ya juu mno. Inalazimika bidhaa hizo kuondolewa kutoka kwenye magari na kisha kuwekwa kwenye matumbwi ili kuvushwa na kisha tena kuwekwa kwenye magari mengine. Boti mara kwa mara katika eneo hili la Gamba huzama na kusababisha hasara ya bidhaa.
Kwa kawaida nikichukua mzigo wangu wa samaki huwa nalipishwa shilingi 500 kutoka Kipini mpaka Mombasa kwa zile basi za moja kwa moja. Lakini kufikia sasa kwa sababu hii barabara imebidi nimelipa shilingi 2000.
Kuna mtoto mdogo na mama kuna boti ilianguka hapa. Kwa hivyo ikawa ni kero kuweza kupita hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali wafanye bidii, na kwa sasa wanapofanya hii first aid tunataka watengeneze bridge pande hii.
Hali hii ikitatiza shughuli za utalii katika kaunti ya Lamu, kwani safari za watalii haswa wale wa humu nchini zimeahirishwa na mikahawa na maeneo ya burudani kukosa wageni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.